Yes.
Yesu alipokwenda, niongee na mtu mmoja siku ya leo.
Uh-huh.
Mtu ambaye yuko active.
Yes.
Mtu ambaye yuko tayari kupokea baraka.
Yes, Daddy.
Ngoja nikwambie, Lazaro alikufa, na Lazaro alipokufa Yesu alikuwa hayupo.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa Yesu alikuja tayari Lazaro ameshafariki, msiba ushakaa, uji watu washakunywa, chakula watu washakula, ashaenda kaburini kazikwa tayari, siku 3 zimepita.
Uh-huh.
Yesu anakuja siku ya 4. Yesu anapofika anasema yuko wapi Lazaro? Mary anaanza, unajua Lazaro, laiti ungekuwepo, anaanza kulia. Laiti ungekuwepo Lazaro asingekufa. Laiti ungekuwepo ungezuia asife. Laiti ungekuwepo, laiti ungekuwepo. Zinakuwepo nyingi laiti, lakini Yesu swali lake ni moja tu, yuko wapi Lazaro? Na mimi swali langu ni moja siku ya leo, yuko wapi mwana neema anayetaka kupokea baraka siku ya leo?
Yes. Uh-huh.
Usiniambie umekunywa dawa miaka mingapi. Yesu akasema yuko wapi Lazaro?
Uh-huh.
Wao wanaanza kuleta maelezo, unajua Lazaro kabla hujafa, ile siku ya pili kabla hajafa alizidiwa, akapelekwa Muhimbili, akatolewa, akapelekwa Mloganzila, akatolewa, akapelekwa sijui Aga Khan. Yesu anasema yuko wapi Lazaro?
Yes.
Sawa, lakini ngoja tukwambie kwanza, alipozidiwa akaanza kutapika maji, akaa anatoa makamasi, akaja nesi akamchoma sindano, akamzidishia drip. Yesu anasema yuko wapi Lazaro? Na mimi nakuuliza Jumapili ya leo, uko wapi?
Uh-huh.
Umekaa upande gani?
Yes.
Ili niachilie hii baraka niliyoileta siku ya leo.
Oh, yes. Amen.
Usiniambie shida zako zinatosha mwanangu.
Uh-huh.
Umewaambia watu wengi matatizo yako, lakini hakuna yeyote aliyejali, hakuna yeyote aliyeona umuhimu wake. Ndio maana unapokuja mbele za Mungu, Mungu mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Baada ya maelezo mengi akamwambia Lazaro yuko huko, yupo kaburini tayari. Mungu hataki maelezo mengi.
Oh, yes.
Egan TV, the land of testimony.